Mwenyekiti, kwa mujibu wa kanuni ya 105 kifungu kidogo cha 8 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Aprili 2013, naomba kuwasilisha maoni ya kambi rasmi ya upinzani bungeni kuhusu hali ya uchumi wa taifa na mpango wa taifa wa maendeleo kwa mwaka wa fedha 2015-2016. Lakini kabla ya hapo, naomba kuainisha kwa kifupi mambo muhimu ambayo yameenda kuzungumziwa katika hotuba yangu. Kwanza kabisa ni tathmini ya kazi ya upinzani bungeni kwa miaka mitano iliyopita. Pili ni serikali ya CCM ilivyoshindwa kutekeleza ilani yake kuhusu mpango wa taifa wa maendeleo. Tatu, serikali ya CCM ilivyoshindwa kutenga asilimia 35 ya mapato ya ndani kugharimia utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa taifa kwa miaka yote mitano ya utekelezaji wa mpango huo. Nne, serikali ya CCM inavyotumia vigezo dhaifu katika kupima mafanikio ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo kupitia programu ya BRN. Tano, serikali ya CCM inavyotumia fedha za maendeleo katika miradi ya kitaifa ya kimkakati kama matumizi ya kawaida kulipa mishahara na posho badala ya kutekeleza miradi hiyo moja kwa moja. Lakini sita, serikali ya CCM ilivyoshindwa kupima ardhi yote ya Tanzania na kuigawa kwa kuzingatia matumizi mbalimbali ya ardhi na hivyo kusababisha migogoro isiyokoma baina ya wananchi juu ya matumizi ya ardhi. Saba, serikali ya CCM ilivyoshindwa kugharimia mpango wa taifa wa maendeleo na badala yake kutegemea ugharimiaji wa mpango huo kutoka kwa hisani kwa asilimia 67.5. Na nane ni serikali ya CCM kuendelea kutukuza rushwa na ufisadi kiasi cha kupelekea taifa kutoaminika na jumuiya ya kimataifa na hivyo kunyimwa misaada ya kibajeti mara kwa mara. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda sasa kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kunijalia afya njema na kunilinda dhidi ya maadui na kunipa nguvu na maarifa ya kukabiliana na changamoto mbalimbali za kisiasa na kijamii. Pili, nawapongeza viongozi wote wa UKAWA kwa kazi kubwa wanayofanya kuhamasisha wananchi kujiandikisha katika daftari la wapiga kura ili wawe na uwezo wa kuamua ni nani atakayeongoza dola Tanzania kwa awamu ya tano. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda pia kuwashukuru wanamara na hususan wanatarime kwa imani kubwa walionayo kwangu na ushirikiano wanaoendelea kunipa katika kazi zangu za kibunge. Aidha, nawaomba muendelee kuisimamia kauli mbiu yetu isemayo Tarime yetu, mshikamano kwa wote. Ninapenda pia kutumia fursa hii kuwaomba mniunge mkono ikiwa chama changu kitaniteua kuwania nafasi ya ubunge katika jimbo la Tarime. Kipekee naishukuru familia yangu kwa kuendelea kunipa moyo katika majukumu yangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa hii ni awamu ya mwisho ya utekelezaji wa mpango wa miaka mitano kwa maana 2011 12, 2015 16, na kwa kuwa maisha ya katiba ya bunge hili la 10 yanafikia tamati mwaka huu wa fedha, hii itakuwa ni hotuba yangu ya mwisho kama msemaji mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni katika ofisi ya Rais, Mahusiano na Uratibu. Na kwa sababu hiyo napenda kuchukua pia nafasi hii kuwatakia wabunge wote mema huko uraiani baada ya bunge hili kuvunjwa, lakini pia niwatie moyo, niwatakie watiania wote watakaogombea nafasi mbalimbali za uongozi kupitia UKAWA ushindi wa kishindo ili serikali ya awamu ya tano itokane na UKAWA. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na ukweli kwamba namalizia muda wangu kama waziri kivuli katika ofisi ya Rais, Mahusiano na Uratibu, lakini nafarijika sana kwa utumishi wangu ulileta tija katika kuiamsha serikali kutimiza wajibu wake. Hata hivyo, nasikitika kwamba pamoja na hoja zenye tija na ushauri mzuri tulioipatia serikali hii, hakukuwa na mabadiliko makubwa yenye tija yaliyofanyika, kwa kuwa serikali hii ya CCM kama kawaida yake iliendelea kubeza na kupuuza mapendekezo mazuri iliyopewa na kambi rasmi ya upinzani bungeni kwa sababu tu ya kiburi cha madaraka. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na hali hiyo, kambi rasmi ya upinzani inawasihi wananchi wapime kazi na mchango wa upinzani kwa serikali ambao kufanyiwa kazi kwa mustakabali mwema wa uchumi na maisha wa Tanzania kwa ujumla. Kwa mfano, kwa miaka yote 10 ya utawala wa serikali hii ya CCM ya awamu ya 4, kambi rasmi ya upinzani bungeni ilitaka serikali kutekeleza masuala yafuatayo. Kwanza, kusimamia taasisi za fedha ili kuhakikisha kwamba zinatoa riba nafuu ili wananchi waweze kukopa katika taasisi hizo na hivyo kuweza kuendesha shughuli zao za kiuchumi bila kunyonywa. Msingi wa hoja hii ulitokana na ukweli kwamba riba katika mabenki na asasi za fedha imeendelea kuwa juu, na kwa sababu mojawapo ya kiwango cha riba kuwa juu ni serikali kuwa mmoja wa wakopaji wakubwa katika mabenki na asasi za fedha hapa nchini. Hali hii inasababisha ushindani usio wa haki baina ya serikali na wananchi wanaokopa katika mabenki hayo, na anayeumia katika hali hii ya ushindani na serikali ni mkopaji mdogo. Ushauri huu umeonekana hauna maana kwa serikali, kwani serikali imeendelea kuwa mkopaji wa ndani na hivyo riba zimeendelea kuwa juu na wananchi wameendelea kuumia.
Kambi ya upinzani bungeni na waomba wananchi wapime jambo hili, waone kama serikali ya CCM ina sifa ya kuendelea kutawala ikiwa inashindana na wananchi yake kukopa kwenye mabenki za ndani na hivyo kuwanyima wananchi fursa ya kukopa, na wanapokopa wanaadhibiwa kwa riba katikali kutokana na serikali kuwepo katika ushindani. Mheshimiwa Mwenyekiti, pili, tuliitaka serikali kuzipunguzia kodi shule binafsi hapa nchini ili shule hizo zipunguze ada ili wananchi waweze kumudu kulipia ada watoto wao katika shule hizo ili kuondoa matabaka katika utoaji wa elimu. Msingi wa hoja hii ilikuwa ni malalamiko ya wananchi kwamba shule binafsi ambazo zinasadikiwa kutoa elimu bora zaidi kuliko za serikali zinatoza ada kubwa sana kiasi kwamba wananchi wenye uwezo mdogo kifedha hawawezi kuwasomesha watoto wao katika shule hizo. Aidha, utafiti unaonyesha kwamba shule hizo zinatozwa ada kubwa kutokana na wingi wa kodi zinazolipa. Kwa mfano, kuna kodi kama corporation tax, value added tax, skill and development levy, land rent, local government taxes na nyingine nyingi. Ushauri huu nao haujafanyiwa kazi na matokeo yake ada kwa shule binafsi bado ziko juu, jambo ambalo limesababisha wananchi wengi kushindwa kuwalipia watoto wao ada katika shule hizo. Hili nalo wananchi watapima waone kama serikali hii ya CCM ina nia ya kuharmonize ada kwa shule za binafsi na zile za serikali ili waweze kupata elimu bora bila ubaguzi.